أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali, ameanza na assalamu alaikum, na sisi naitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema, naomba kuuliza swali, mtu akimwakilisha mtu kuoa kwa niaba ya muoaji, mimi walii nitatumia maneno gani kumtamkia yule ambaye alikuwa amewakilishwa? Hili ni swali ambalo kwa limekuja. Maulama wanasema kwamba fayasihu lizauji an yuwakila, inasihi kwa mume kuwakilisha, wakadhalika alwaliyu, na vile vile walii atakapokuwa kwamba na dharura, basi kumwakilisha mtu mwingine. Fa idha kana zawju ba'idan, itakapokuwa kwamba mume yuko mbali, arsala laka wakalatan, akatuma kwa ajili yako wewe wakili, basi itakuwa inasihi. Wakala, na akasema kukwambia wewe, anta wakili fi tazawuji binti fulani, kwamba wewe ni wakili wangu, naomba nenda kaniolee binti fulani. Fatahdhuru anta, wewe ukahudhuria kwa yule walii, ukahudhuria kwa yule walii. Fayaqulu waliyu albinti, basi atasema yule walii albinti, kwa maana wewe uliwakilishwa ukahudhuria katika ile ndoa kwa ajili ya kumwolea mume ambaye lakini yuko mbali. Sasa ushafika pale unataka kuozeshwa, yule walii, fayaqulu waliyu albinti, waliyu albinti atasema zawajtu muwakkalaka fulana binti, nimeozesha mimi muwakilika, yule ambaye wewe unamwakilisha, yule mwakilishi wako, na nimemwozesha yule mwakilishi wako fulanan binti, kwa maana mimi nimemwozesha yule ambaye wewe unamwakilisha kumwozesha binti yangu. Fatakulu, na wewe ambaye utakayekuwa kwamba unaambiwa maneno hayo, kwa maana yule walii atasema kukwambia wewe kwamba zawajtu muwakilaka fulana binti, nimemwozesha yule ambaye wewe unamwakilisha mtoto wangu. Fatakulu, na wewe ambaye unawakilisha, ambaye ulikuja kumwolea mtu fulani ambaye kwa mbali, utasema qabiltuha limuwakili fulani, na mimi nimekubali kwa ajili ya yule ambaye mimi nimemwakilisha mtu fulani kumwolea binti huyu. Kwa hiyo hapo wanasema maulama, akishapita maneno hayo, yasihu dhalika, inasihi jambo hilo. Lakini vile vile kwa faida ya ziada wanasema maulama, wa hakadha aidan waliyu yuwakiluka mathalan, na vile vile walii ikiwa amekuwakilisha wewe, fataqulu lizauji, wewe utasema kumwambia yule mume. Maanake sasa mambo yapo kinyume, aliwakilishwa sasa ni walii, yule ambaye mume anataka kuoa yupo pale. Kwa hiyo atasema yule ambaye aliwakilishwa katika ule uwalii atasema zawajtuka binta muwakili fulanata binti fulani, kwamba mimi nakuozesha wewe binti wa yule ambaye mimi ninamwakilisha, binti fulani, mtoto wa fulani. Fayaqulu, na wewe utasema qabiltuha, mimi nimekubali kumuoa binti huyo. Kwa hiyo masala yako katika pande mbili. Hilo ni swali ambalo limekuja na bila shaka jawabu utakuwa tumelipata kiufupi. Maana yake yule ambaye alikuwa amewakilishwa, ikiwa mume anataka kumuoa yule binti yuko mbali, huyu walii atamwambia yule ambaye alokuwa amewakilishwa pale alokuja, lakini anamuozesha binti yake ni mtu mwingine, atasema kwamba mimi namuozesha yule ambaye wewe unamwakilisha fulani, atamtaja jina lake fulani, mtoto wa fulani ambaye hayupo pale, namwozesha binti yangu. Na wewe ambaye uliokuwa umewakilishwa pale utasema mimi nimekubali ndoa hiyo, nimekubali kumwolea huyo ambaye ninamwakilisha fulani, mtoto wa fulani. Kwa hiyo hapo ndoa itakuwa mesihi. Kadhalika yule ambaye alikuwa amewakilishwa katika uwalii. Sasa hii ni jambo jingine. Yule ambaye alikuwa amewakilishwa katika uwalii, yeye atasema kwamba mimi ninakuozesha binti wa yule ambaye aliyeniwakilisha mimi kukuozesha wewe, ambaye atamtaja jina lake binti huyo fulani, binti fulani. Lakini pia maulama akasema pia anaweza kumtaja yule walii, na kuozesha mimi kwa idhini ya walii wake huyu binti fulani, binti fulani, kwa ridhaa yake na kwa mahari mliokubaliana. Kwa hiyo na yeye yule mume ambaye alikuwa yupo pale atasema kwamba mimi nimekubali kumuoa. Hayo ni masala ambayo maulama wamejibu katika hali hiyo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.